Vinaweza vikakompea, sababu tunaye Roho Mtakatifu. Unaweza usiwe na kipaji, lakini Roho Mtakatifu akikuita, ina maana kitakuwepo.
Okay.
Sababu anasema anagawa vipawa. Kwa hiyo unaweza ukawa umezaliwa nacho au ni Roho Mtakatifu akakujaza kwa ukawa ukatumika kwa namna.
Unawaza nini juu ya mziki wa Injili Tanzania, Kameka? Maana wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni miongoni mwa waimbaji wakubwa wa nyimbo za Injili Tanzania. Unawaza nini juu ya mziki wenu wa Injili Tanzania?
Nawaza mengi sana, lakini pia namuomba Mungu atupe Roho Mtakatifu akutuongoza, sababu huduma ya uimbaji ni huduma ya kuhubiri. Tunatangaza neno la Mungu ili watu wamjue Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nawaza vitu vingi sana kwamba Mungu angetusaidia kufanya hii huduma ya uimbaji ikasonga mbele, ikawa na watu ambao wana support, sababu ukiangalia support zinakuwa ni ndogo kuliko mziki wa kidunia. Ukiangalia kama Kenya kuna support kubwa sana ya mziki wa Injili.
Ndio.
Ukiangalia hata redio nyingi zinakuwa zinapiga zina support nini, lakini kwa kwetu Tanzania support yake imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kitu ambacho namuomba Mungu pia nawaza kwamba ningepata chance kwamba tunatengeneza kama hivi, tunashukuru Radio Sibuka, vipindi kama hivi, watangazaji mnakuwa mna support mziki unaenda mbele. Kwa hiyo ndio hicho nakiwaza sana kwamba mziki uende mbele, na mimi nawaza makubwa sana kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Ndio.
Kwa huduma hii inifikishe mbali na watu wengi waokoke kupitia uimbaji.
Safi sana. Kameka amezungumzia.